Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wal aqibatu lil muttaqin. Wala udwana illa ala dhalimin. Wa nashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu. Wa nashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Allahumma salli ala Muhammadin wa alihi kama sallaita ala Ibrahima wa alihi. وبارك على Muhammad وآله كما باركت على إبراهيم وآله إنك حميد مجيد. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Tunaendelea na darsa yetu katika kitabu cha Alwajiz kwenye fani ya usul al-fiqh kilichoandikwa na Dr. Wahbat Az-Zuhaili, na leo tuko kwenye ukurasa wa 132 tukiwa tunamalizia kipengele katika hukumu ya haram, na kipengele kilichobakia ambacho tulikiacha kwenye darsa iliyopita kutokana na muda wetu usingeturuhusu kujifaragua vizuri katika kuelezea hili, tukasema tuje tuanze nalo katika wiki inayofuata ambayo ni leo. Wal haramu li ghairihi, na haramu kwa jambo jingine, yani dhati ya kitu si haramu, lakini limetokea jambo likasababisha kitu hicho kiwe haramu. Lakini kama lisingetokea hilo la kutokea, kingebaki kwenye uhalali wake. Huwa ma yakunu mashru'an fil asli, ni lile jambo ambalo linakuwa limewekwa kisheria kimsingi, yani halali. Waqtarana bihi aridun, na likaambatana na lililozuka. Iqtadha, limeamua tahrimahu, uharamu wake. Arid manake kitu kilichozuka, kimeibuka kitu ambacho hakikutarajiwa pengine, au hata kama kilitarajiwa lakini hakikuwa cha msingi. Hebu anatuende kwenye mifano. Anasema kasalati fi thawbin maghsubin au darin maghsubatin, kama kusali katika nguo iliyoporwa, iliyochukuliwa bila ruhusa, au ardhi au darin maghsubatin, au nyumba iliyoporwa iliyochukuliwa bila ruhusa. Labda tupate picha. Kwa mfano, mtu siku ya Ijumaa anakwenda kusali Ijumaa, lakini kavaa pengine suruali nyepesi hivi au pajama na t-shirt au fulana hivi. Akapita kwenye ua wa jirani yake akakuta kanzu imeanikwa na ishakaribia kukauka suri. Akasema, wacha nichukue hii nikasalie Ijumaa alafu nitairudisha. Hakusudi kuiba, akusudia kuivaa. Akaichukua akaivaa, akaja kusali Ijumaa. Alafu baada ya kumaliza kusali Ijumaa akairudisha pale pale. Yeye ilikuwa raha yake tu siku ile Ijumaa avae kanzu kapendeza, lakini kaipora, yani kaichukua bila ruhusa ya mwenyewe. Hakusema masruq, kilichoibiwa, akasema kilichoporwa tu, maana kilichochukuliwa bila ruhusa ya mwenyewe, hata kama mchukuaji ana nia ya kukirudisha, lakini hakupewa idhini ya kutumia kitu kile. Umefahamu maana ya maghsuba? Sasa maghsub, kitu kikiwa kimeporwa kinaweza kuingia kwenye wizi na kinaweza kuwa hakiingii kwenye wizi, lakini bado ni kosa kwa sababu kimechukuliwa bila ruhusa ya mwenyewe. Kwa matumizi ya Kiswahili cha Dar es Salaam, kupora ni kuiba tu. Huyu ni mporaji. Au zamani wakisema nyakuzi, ananyakua nyakua tu. Kwa hivyo nguo iliyonyakuliwa, iliyoporwa, iliyochukuliwa bila ruhusa ya mwenyewe tunachozungumza sasa ni sawa sawa kwamba baada yake atajimilikisha au atairudisha, lakini hapa tunajadili kesi ya kwamba kachukua nguo bila ruhusa ya mwenye nguo. Acha hiyo. Umeona unataka kwenda kusali Ijumaa, alafu kakuta mtu kapaki tu baskeli na unamjua mwenye baskeli ile, na kule ni mbali unakokwenda, ukasema mimi nachukua baskeli na kwenda kusali, alafu nikimaliza nitamrudishia, lakini umechukua bila ruhusa yake, na wala hakuna mazoea baina yenu ya kuchukua kitu kile bila ruhusa. Kwa hivyo huko ndo nini? Ndio kupora. Na si nguo tu. Umekwenda mahala umekuta watu wameteka maji yao wameweka kwenye ndoo, na unataka kutia udhu, hukuomba ruhusa ukatilia udhu maji yale. Hapo kusema nikirudi nitakuja kuambia, ukaenda kusalia. Je, suala hili litaharibu sala yako au haliharibu sala? Ndio mjadala. Tumefahamiana? Ndio maghsubu hiyo.
Tutakuja kuona kesi, lakini maghsubu ni kuchukua kitu bila idhini ya mwenyewe, ndio jambo la msingi. Kwa hivyo anatoa mfano kasalati fi thawbin maghsubi, kama kusali katika nguo iliyoporwa, au dari maghsuba, au nyumba iliyochukuliwa kwa nguvu tu. Pengine polisi wamekwenda mahala hivyo wamewatoa watu, tokeni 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 hapa tuna ulinzi, tupeni, au banda lao, tokeni tokeni, wakawatoa tu kwenye banda wakakaa wao askari pale wanalinda. Alafu umefika wakati wa sala, askari mmoja anasali mle. Je, sala yake vipi mtu huyu? Itasihi isi? Ndio tunakuja kulijadili leo. Na Zanzibar tunazo kesi nyingi hizo. Naomba lisije likawa hili mgogoro. Tuko kwenye taaluma, na mimi kwenye taaluma nasimama kwenye elimu inavyosema. Sijali kama nitamuudhi mtu au nitamfurahisha mtu. Siko hapa kwa ajili ya kufurahisha watu wala kuudhi watu. Niko hapa kwa ajili ya kufundisha kinachosemwa katika taaluma ya dini yetu. Mtu kachukua shamba la mtu kwa nguvu, kwa madaraka yake tu. Halafu wakaja watu wakaomba wajenge msikiti huko. Wakajenga msikiti katika ardhi ambayo imechukuliwa bila idhini ya mwenyewe. Je, sala itakayosaliwa humo itasihi haisihi? Ndio tunakuja kulizungumza hili katika mada hii hapa. Na Zanzibar tunazo kesi hizo kwenye nyumba za watu, kwenye mashamba ya watu na mambo mbali mbali mbali. Tuna mengine ya kuchukua binti wa watu wakawaoa bila idhini ya mawalii. Halafu je, mtoto anayezaliwa pale ni halali si halali? Tunazo kesi hizo. Yote hayo ni katika mambo ya kupora, kuchukua kwa nguvu. Hebu twende na Ahmad Bahrani anaisikiliza kwa makini mada hii. Haleshoma. Kwa sababu mimi na yeye pia kuna sehemu, inatugusa mada hii, mimi na yeye pia. Na yeye anajua nikisema mimi na yeye tuna maana gani. Tumefahamiana? Hapa hapa ndani ya nchi hii, wala tusende pale. Mimi na yeye yule bwana pale kuna sehemu inatugusa mada hii.
Kwa nia safi, kwa mimi nimekurejesha wewe nakufahamu, nimechukua ile baskeli kwa nia safi, kamrudishia mwenyewe.
Ndio. Ndio tunataka kutizama hapa wanasemaje watu wa sheria, lakini tumeanza kuonesha problem identification. Tumeanza kuonesha tatizo lenyewe liko wapi. Tatizo liko kwamba ni kutumia kitu bila idhini ya mwenyewe. Lawyer unasema si ndio hiyo problem identification tunafanya? Tuna identify the problem. Tunalitambua lile tatizo, tunalitambulisha lile tatizo lenyewe ni hili. Sasa tunakuja kutazama sheria zinatuambiaje na product zake zote zitakazozaliwa humo, faida itakayopatikana, nani hasa anastahili kumiliki, vipi na nini. Ndio tunataka tulitizame angalau. Nikasema hichi ni kiporo, bora kukiacha tuje tukisome tukiwa na akili zetu safi zimetulizana, kuliko wakati ule tunamalizia somo jingine. Tumeelewana vizuri hapo? Huyu bwana na vile na jambo anajua, ndio maana pointi inagusa. Na unafahamu? Basi bana, tusiache shamba. Tusitaje shamba. Sote sisi tuna mashamba yetu. Sote tuna mashamba, nisaukum harthul lakum, sote tuna wake, sote tuna mashamba. Turudi bwana mzee, shamba lako lipi? Hili la hakika au lile jingine? Tutazungumza. Tutazungumza. Asante sana. Nakushukuru bwana, nakushukuru. Umeshiriki vizuri katika mada. Ingekuwa tuko kwenye semina ungekuwa ni uwanja wenu kusema, lakini hapa nafundisha, hatuko kwenye semina. Ingekuwa tuko kwenye semina ningekuwa cheni zaidi mseme. Lakini tuko katika kufundisha, kwa hivyo twende katika kufundisha. Nasema au dari maghsubati, au nyumba. Wal bai'u alladhi fihi ghishun, na kesi nyingine ni biashara ambayo ndani yake mna ghishi, mna hadaa. Sisi tunasema ghushi, kughushi. Kiarabu fasaha ni ghish, lakini pia inajuzu kusema ghush. Fihi ghushun wa fihi ghishun bikasri alghaini wa dhammiha. Ghush na ghish zote, lakini naona wengi katika fasaha wanasema ghish bikasri alain, lakini ukisema ghush pia wanafahamu. Na sisi ndio maana tumechukua kutoka kwa Waarabu waliosema ghush, tunasema kughushi. Lakini wale wenzetu wengine wa Tanzania bara walikuwa hawezi kutamka ghaini, na hasa wale ambao hawajapita madrasa wanasema kugushi, gu, wanasema gushi, si gushi, ni ghushi. Fanya kama unataka kutoa kohozi, gha, ghush, Au ghish, kughushi. Kwa hivyo nayo vile vile biashara ya kughushi ndani yake, maana unamueleza mtu kitu kilivyo, kumbe hakiko hivyo unavyosema. Unamuuzia mtu maziwa, ukamwambia haya maziwa fresh, lakini yana maji kumbe. Hiyo ndo ghushi.
Unamweleza mtu kitu lakini uhalisia wake uko tofauti na maelezo uliyoyatoa. Je, biashara ya aina hiyo inachukua hukumu gani? Atakuja kuhitimisha. Walbai'u waqta nidai li salati aljumaa, na kufanya biashara wakati adhana ya Ijumaa inaadhiniwa au tayari imeshaadhiniwa. Na ikumbukwe hapa hatuzungumzii adhana ya kwanza, tunazungumzia adhana ya pili ambayo inamnyanyua imamu kwenye membar kwa ajili ya kutoa khutba. Hiyo ndio inayozungumzwa hapa, sio ile ya kwanza, kwa sababu adhana ya kwanza pia haina makubaliano ya wote Waislamu, adhana ya kwanza katika siku ya Ijumaa, lakini pia hakuna anayesema kuwa ni lazima kuadhini adhana ya kwanza siku ya Ijumaa. Adhana ya pili ndio adhana ya lazima. Tumefahamiana? Sasa hii ndo ambayo inakuja ikamuingiza mtu kwenye nini? Kwenye swala. Je, sasa ikishaadhiniwa ile, idha nudiya lisalati min yaumil jum'ati fas'au ila dhikrillahi wadharul, acheni biashara. Sasa je, adhana ishaadhiniwa na yeye bado anaendelea na biashara, asema namjua khatibu wetu huyu, atalirefusha hutuba ili nawahi tumalize malize hapa. Lakini tumeambiwa wadharul bai'a, wacheni biashara. Kwa maana nyingine wacheni shughuli yoyote mkashughulikie moja. Sasa yeye anaendelea na akafanya biashara. Je, biashara hii hapa itasihi? Achilia mbali biashara, jambo jingine gumu kufikirika, ndoa. Kwamba mmeamua nyie kufungishana ndoa wakati ishaadhiniwa adhana ya Ijumaa. Je, ndoa ile itakuwa sahihi haiwi sahihi? Ndio mjadala tunaokuja nao katika kipengele hichi, kwa sababu ni haramun li ghairihi, sio haramun li dhati. Kwa dhati yake mambo yote yameshafanikiwa, lakini ule wakati mnaotumia siwo, au ile njia mnaotumia pale imekufikisheni mahala sipo. Je, jambo lile litakuwa haramu au litabaki kwenye uhalali wake na nyie mtaendelea kupata dhambi tu kwa kufanya yale makosa? Ndio mjadala. Tumefahamiana? Wa saumu yaumil idi, na kufunga siku ya Idi. Mtume sallam kakataza siku hizi mbili kufunga, Idi al-Fitr na Idi al-Adha. Je, mtu akifunga saumu yake itakuwa sahihi? Kala daku kama kawaida, na waitu soma ghadin kama kawaida, kaamka anafunga mpaka magharibi, lakini siku ya Idi, je, saumu itasihi pamoja na dhambi au haitosihi kwa sababu kakatazwa kufunga siku ile? Ndio tunazungumzia haramun li ghairihi, kwamba ile saumu yenyewe imekaa sawa sawa, lakini wakati aliotumia sio. Ni sawa sawa na mtu kuwa hana soksi akaamua kuichana kofia akaivaa mguuni. Je, tutaihesabu kuwa ni soksi au itaendelea kuwa kofia iliyovaliwa mguuni? Au kinyume chake, akakutana na mtu mwenye tende ana bonge la soksi, yeye akaichukua akaivaa kichwani. Je, itaitwa kofia au itaendelea kuitwa soksi iliyovaliwa kichwani? Mjadala. Yaani hiyo ni mambo ya kimantiki. Sasa na hapa tunakuja kwenye hizi sheria zinavyosema. Tushuke. Wasaumu ilivyoswali na funga ya kuunganisha. Unafunga masaa 24. Yani wewe ni daku mpaka daku. Piga daku lako saa 10 za usiku, huli tena mpaka 10 usiku ya kesho. Magharibi inapita ile, unatumbua macho tu we. Mpaka tena 10 usiku. Ndio inaitwa saumu uliswali. Kwa hivyo utakuwa umefunga masaa 24 badala ya kufunga masaa 12. Je, saumu hii itafaa? Ingawa kiafya wako madaktari wanaosema kuna baadhi ya magonjwa unatakiwa ufanye hivyo. Kama ukiwa una cholesterol, mafuta mengi ndani ya mwili, unaambiwa ule daku mpaka daku. Yaani we 10 za usiku kula shibe yako. Kama unaweza kusonga ugali sufuria kubwa, songa. Kama bakuli lako la mchuzi na manyama yametokeza juu kuzizidi mbatata, piga. Lakini usile tena. Na kunywa maji lita 2, lita 3 ndani yako. Lakini usile tena mpaka ifike 10 usiku. Uone hali itakavyokuwa. Utabadilika sana na unaweza kuja kuwa na afya imara sana kama ulikuwa na maradhi mwanzoni. Kwenye matibabu ipo hiyo. Lakini si kwa kila mgonjwa. Wako wagonjwa wanashauriwa wafanye hivyo. Na hasa watu waliokuwa wamenenepa sana, wana mafuta mengi. Usije kwa mwenzangu kimbaumbau, ukikupitia upepo wa daladala unaanguka, alafu ukaenda ukajifanya unafunga saumu uliosali namna hiyo kwa mwongozo wa daktari. Hakuna daktari atakayekuongoza namna hiyo. Utakufulia mbali. Saumu uliosali. Je, hii akiamua Muislamu kuifunga tu kama ibada itasihi haisihi? Mjadala tutauona unapokwenda. Wazawajul muhallili, na ndoa ya muhalili. Ndoa ya muhalili ni ndoa ya mtu anayemhalalishia mwenzake mkewe aliyemwacha. Kwa sababu sheria yetu sisi ni kwamba mtu akimwacha mke wake talaka ya tatu hawezi tena kumrejea.
Na hata kumuoa tena hawezi mpaka iwe ameolewa na mtu mwingine, halafu ameachwa na eda imekwisha, aje apose tena, aanze utaratibu mpya amuoe. Na hilo lisiwe limepangwa na yeye wala mkewe. Ikijulikana kwamba ni la mipango pia halitafaa. Na halafu huyo anayeoa aonje mzigo, sio kwamba kaoa imepita patupu, amege. Sisemi zaidi hapo, watoto wadogo hamwezi kufahamu, watu wazima mnafahamu. Hatta tadhuka usailataha, watadhuka usailataki, mpaka naye aonje kiasali chako na wewe uonje kiasali chake. Sasa je, akiamua kupanga kwamba nenda kaoe, alafu piga siku moja, siku ya pili asubuhi muache na mtaka tena mie, huyo ndo mhalili, au anaitwa beberu la kukodi, dume la kukodi. Haisihi ndoa. Lakini je, ikitokea ndo ishafanyika tunafanyaje? Imekatazwa hiyo, lakini ikitokea ishafanyika tunafanyaje? Sheria inasema nini? Tutaona huku. Wa talaqul bid'i, na talaka isiyofuata utaratibu. Talaqul bid'i maana talaka ya uzushi, lakini makusudi yake talaka isiyofuata utaratibu. Umeambiwa mkeo muache katika usafi ambao hujamuingilia ndani yake, wewe ukamwacha akiwa katika siku zake za damu au katika usafi ambao ushamchafua, ushamtandika, ndio inaitwa talaqul bid'i, talaka iliyokuwa haijafuata utaratibu, talaka iliyotoka nje ya utaratibu. Msinitumbule macho. Talaqul bid'i, talaka iliyotoka nje ya utaratibu. Uko utaratibu maalumu wa kutoa talaka. Talaka haitolewi tu, lazima kuwe na utaratibu. Na utaratibu wa kwanza, usimpe talaka mwanamke akiwa kwenye siku zake za damu, usubiri mpaka asafike ndio mpe talaka. Sasa je, ukimpa talaka ndani ya siku anazotoka damu, itasihi au isi talaka? Tutaona, ndio mjadala huo unaokwenda katika kesi hiyo. Na vile vile ikiwa unampa talaka katika siku za usafi, isiwe ushamchafua, ushamkunguta. Iwe katoka kwenye siku zake za damu, alafu safi nyeupe njia, ndio unampa talaka. Sasa ikiwa umemkunguta, nalo tatizo. Na ndio maana unakuta hizi talaka zetu za reja reja hizi za wakati wote mtu kumpa mkewe tu talaka, zina mashaka makubwa sana. Nalo litapewa majibu hayo. Wanahwi dhalika, na mfano wa hayo, mimma hurrima, katika yaliyoharamishwa. Naomba he itiwe dhumma na re itiwe kisra, na ikiwa na shadda hiyo re, hurrima, kama vile wa hurrima dhalika ala almu'min, mimma hurrima, katika yale yaliyoharamishwa. Wanahwi dhalika, na mfano wa hayo, mimma hurrima, mstari wa pili kutoka chini kabisa, ule wa pili hapo katikati, mimma hurrima, katika yaliyoharamishwa, li'aridhin, kwa kitu kilichozuka, yani kwa jambo lilojitokeza. Falaysa tahrimu, basi uharamu sio lidhati alfi'li, kwa kitendo chenyewe. Kitendo chenyewe kilikuwa ni halali, walakin li amrin kharijijin, lakini kwa jambo la nje, jaala fihi mafsadatan au madharatan, limefanya ndani yake kuwe na uharibifu au kuwe na madhara. Kwa hivyo ni kitu chengine kilichokuja kuingiza uharamu, lenyewe lilikuwa si haramu. Wa hukmuhu, sasa tunakuja kwenye hukumu. Na hukumu ya jambo hili, annahu mashru'un, kwamba limewekwa kisheria, biaslihi, kwa asili yake, yani kimsingi, wa dhatihi, na kwa dhati yake, lakini wa ghairu mashru'in biwasfihi, lakini halijawekwa kisheria kwa maelezo yake yaliyojitokeza. Haya maelezo yaliyojitokeza ndio mambo ambayo yanaliondoa jambo lile kwenye utaratibu wa kisheria. Sasa wanazuoni walitazama vipi jambo hili? Fahuwa inda alhanafiyati yasluhu sababan shar'iyya, kwa mahanafi hili linafaa kwa sababu ya kisheria. Wanasema linapita dhambi tu atapata mtu ambaye kasababisha kuliharibu, lakini jambo lenyewe litaendelea. Si kwa mfano mtu ameufanya biashara, mwadhini wa adhana ya pili ya Ijumaa kesha adhini na khatibu kesha panda kwenye mimbar, naye kafanya biashara. Kwa madhehebu ya Abu Hanifa anasema biashara ile ni halali, aliyenunua kanunua na aliyeuza kauza, lakini wote watapata dhambi kwa kufanya biashara katika wakati usiofaa, lakini biashara ishakuwa sahihi.
Kwa sababu ukilitizama jambo la biashara, huyu aliyeuza kauza kwa hiari yake, na aliyenunua kanunua kwa hiari yake, na bei waliopatana kwa ridhaa za wote wawili, na biashara yenyewe ya kitu halali. Tena kuna tatizo gani? Tatizo ni muda ulioutumia kufanya biashara haukuwa muda wa kufanya biashara, ulikuwa ni muda wa kwenda zao kusali msikitini. Watapata dhambi kwa kuacha kutumia fursa ile kwenda kusali msikitini, wakakaa wanafanya biashara, lakini biashara yao ni halali. Umenielewa vizuri hapo? Mtazamo wa Abu Hanifa huo na madhehebu yao. Na ikiwa atafungisha ndoa mtu wakati ule, pengine yeye kafuata ramli, ramli imemwambia kwa nyota ya huyu mwanamke na nyota ya huyu mwanamme saa yao ya suudi ni saa ile au usiku mkubwa. Ikaonekana usiku mkubwa itakuwa tabu kuipata saa ya suudi, na saa ile ndo saa ya suudi kwao, zilobakia ni saa za nuksi. Itikadi hiyo sisi hatuiamini, lakini tunasema wako wanaokwenda hivyo. Sasa wakaja wakafungisha ndoa wakati khatibu kashapanda kwenye nini? Kwenye membara, au adhana ya pili inaadhiniwa utayari imeshaadhiniwa. Je, ndoa ile itakuwa sahihi au si sahihi? Kwa madhehebu ya Abu Hanifa ndoa ile ni sahihi, lakini watapata dhambi kwa kujishughulisha na jambo jingine, wakaacha kwenda kushughulikia sala ya Ijumaa, kwa sababu ya ayyuhalladhina amanu idha nudiya lisalati min yawmil jumu'ati fas'au ila dhikrillahi wadharul, acheni biashara na shughuli nyingine zozote mziache. Kwa hivyo atasema itasihi, lakini dhambi watapata. Ndio mtazamo wa Abu Hanifa, yasihu ma'al ithmi, itasihi pamoja na nini? Na dhambi. Au mtu kenda akaingia katika nyumba ya mtu bila ruhusa, alafu akatia udhu bila ruhusa ya maji yale, alafu akachukua na msala wa mtu huyo bila ruhusa, alafu akaswali mle ndani bila ruhusa. Abu Hanifa anasema na madhehebu yake sala sahihi, kwa sababu maji yale yalikuwa ni tahiri mutahiri, kama ni safi, kati ya udhu sawa sawa, wakati wa sala umeingia, msala ule ulikuwa unafaa kusalia, na ikaelekea kibla, akatimiza sala, sala yake sahihi, lakini atapata dhambi kwa kutumia vitu vya mtu bila ruhusa yake. Kwa tasihu salatu ma'al ithmi. Umefahamu mtazamo wa Abu Hanifa unapokwenda huo? Ikiwa mtu kaweka nadhiri kuwa mimi siku ya Idi nitafunga, alafu akafunga ile siku ya Idi, watu wanakula mipwago, ikafunga, kaja akala magharibi, nadhiri kwa Abu Hanifa anasema itakuwa ishaondoka, lakini atapata dhambi za kufunga siku ya Idi, kwa sababu Idi imekatazwa usifunge, lakini somo yake itatosheleza kumuondolea ile nadhiri. Au alikuwa anadaiwa siku moja ya Ramadhani, yeye akasema nishapata uzima nitaifunga siku ile ya Idi, basi jukumu la kufunga Ramadhani litakuwa lishaondoka, lakini atapata dhambi kwa kufunga siku sio siku ya Idi. Huo ndio mtazamo wa Abu Hanifa na madhehebu yake. Hatujasema waliobakia wanasema nini, eh? Tumefahamiana vizuri hapo? Hivi ndio wanaposema Al-Hanafi. Kwa hiyo Mahanafi wamekwenda katika yasihu sawa sharia. Watataratabu alai atharu, zitapatikana athari zake. Fasalatu fi thawbin maghsubin sahiha, kwa mtazamo wao basi sala katika nguo iliyoporwa, ule mfano tuliotoa wa kwa kaikuta kanzu nzuri kaja kaisalia Ijumaa alafu arudishe, wanasema itakuwa sahihi. Wa musqitatun lilfardhi, na itamuondolea lile jukumu la faradhi, kwamba alikuwa na fardhi ya Ijumaa kaisali, hatuambiwa tariku salati. Walmusalli athim, lakini wewe mwenye kusali atapata dhambi za kutumia nguo ambayo si yake na bila ruhusa mwenyewe. Dhambi zitakaa mbali na wajibu wa kusali utakaa mbali. Lianna irtakaba alghasba, kwa sababu kaparamia uporaji, kapora kitu cha mtu, kafanya kosa la kupora kitu cha mtu. Walbai'u almushtamilu ala riba, kwao na biashara yote iliyokumba ndani yake riba, au ala shartin fasidin, au sharti bovu, bai'un fasidun la batilun, wao wanasema ni biashara mbovu lakini haijabatilika. Kwa mfano mtu kauza nguruwe, haramu nguruwe, lakini ile keshauza keshapewa pesa, si atakuwa kachuma pesa za haramu, lakini ile biashara imesihi haijasihi, maana kile ni cha haramu. Kwa sisi tunapokwenda haramu haiuzwi. Lakini mfano anayemnunuzia nguruwe haendi kula, anakwenda kulisha mbwa. Tunayo sisi hapa zamani watu wawindaji wanakwenda pori la Jozani na wapi kuwinda nguruwe. Zamani tulikuwa tunao nguruwe wanaoharibu mifugo, na serikali ilikuwa inahamasisha wawindwe, kwa sababu wale wakishakuwa wengi kule porini wanakuja huku kwenye vijiji vya wananchi, wanafukua mihogo, wanaharibu mashamba, na watu hawali. Desturi zetu sisi si tu Uislamu, na kwa desturi ilikuwa tangu zamani watu huko hawatakula nguruwe. Sasa ukishakumwinda, kuna watu wanafuga mbwa, Na mbwa akila nguruwe anazidi kuwa mkali. Sasa nasema niuzie wakale mbwa. Sasa tena kama atakula mwenyewe hali atajijua, lakini alipokuja kaja kwa gia ya kwamba anawanunulia nani? Mbwa. Je, ukimuuzia nguruwe kwa ajili ya kwenda kula mbwa, biashara itasihi? Haisi? Abu Hanifa anasema inasihi, na pengine hata dhambi isiwepo ikiwa atakwenda kula nani? Mbwa, kwa sababu mbwa haandikiwi dhambi. Tulipoambiwa hurrimat alaikumul maitatu wadamu wa lahmul khinziri, ni watu alaikum, haijaambiwa hurrima ala alkilabi kwamba ni haramu kwa mbwa kula nguruwe. Mbwa ana hukumu ya haramu, mwenye hukumu ya haramu ni binadamu. Umeziona hiyo mijadala yake? Itaka utulize kichwa kweli kweli, mwana sheria hapo, eh? Uitizame vizuri. Na hizo sasa anasema ma'al ithm wal bai'u mustamil ala riba au ala sharti fasili bai'un fasilun la batil. Fa idha qubida al-iwadani, fa idha qubida, naomba kafu itiwe dhumma na be itiwe kisra. Fa idha qubida, qubida al-iwadani, aini iwe na kisra, iwadani ya aini ya iwad, vitakapokabidhiwa vibadala viwili, vitakapokabidhiwa vibadala viwili, anakusudia bidhaa na ile pesa mnapobadilishana, kwamba mmoja kakabidhi bidhaa na mwingine kakabidhi nini? Pesa. Mnunuzi kakabidhi pesa, muuzaji kakabidhi nini? Bidhaa. Ndio iwadhan. Na wakati mwingine inaweza kuwa ni bidhaa kwa bidhaa katika zile kesi za mali kwa mali. Wako watu wanakwenda mali kwa mali kwa mali. Kuna sehemu zamani Tanzania bara ukiwapelekea chumvi wanakupa, kama unawapelekea chumvi wanakupa mzigo wa miwa. Wao wanakupa sukari, wewe unawapa chumvi. Zilikuwa hapo biashara. Na zamani hata humu kwetu walikuwa wanapita watu wanachukua nguo chakavu, wao wanakupa vyombo. Mali kwa mali ilikuwa zamani. Haya, mali kwa mali, mali kwa mali, mali kwa mali. Zote iwadhani zile. Nayo ni biashara. Siku hizi imepungua sana. Siku hizi ni swala la pesa na bidhaa, pesa na bidhaa. Sasa vitakapokuwa vimekabidhiwa vibadala viwili, thabata almilku, mamlaka tathibiti fihima, katika hivyo viwili, lilaqidaini, kwa wale watu wawili wanaofanyia na biashara, wanaofanyia na mkataba, kwamba kile alichotoa mnunuzi kitageuka kuwa mali ya muuzaji na alichotoa muuzaji kitageuka kuwa mali ya nani? Ya mnunuzi. Kwa hivyo anayeuza kofia yeye ana bidhaa na anayenunua kofia ana pesa. Kwa hivyo zile pesa za mnunua kofia zitakuwa ndio za yule muuza kofia, na ile kofia muuza kofia itakuwa ya yule mnunua kofia aliyetoa zile pesa. Ndio sasa itathibitika, hata kama ilikuwa ni Ijumaa na adhana ishadhiniwa. Lakinahu milkun khabithun, lakini anasema mamlaka ile ni mbaya. Yajibu izalatu sababi alfasadi fihi, na inapasa kuondoa sababu ya uharibifu ndani yake. Linahi shari anhu, kwa sababu ya kukataza mweka sheria juu ya jambo hilo. Kwa hivyo mtatakiwa msifanye mambo kama hayo, lakini yakitokea kufanyika yatakuwa yamefanyaje? Yamepita, na nyie mtakuwa na dhambi, mtatakiwa sasa mtubu na mara pili msirudie. Huo ndo mtazamo wa Abu Hanifa na madhehebu yake. Tumeelewana vizuri hapo? Wasababu fi hadha, na sababu katika haya, anna tahrima, kwamba uharamu liaridhin, kwa jambo jengine lililozuka, la yaqa'u bihi khalalun, haitokei kwa ajili yake upungufu, fi asli sababi, katika msingi wa sababu hakuna upungufu, itakuwa kuna jambo la nje tu kama huo wakati siwo, lakini makubaliano, ridhaa, thamani, kila kitu kimepita sasa. Kwa hivyo ni kitu cha nje, hakijaharibu moja kwa moja kwa moja. Tumefahamiana? Kwa hivyo wanasema ile asli yenyewe ya shughuli itakuwa imefanyika, lakini kuna vikorombwezo tu vya pembeni vimeharibu, na kuharibu kwake havijaharibu msingi wa jambo lenyewe. Ndio mtazamo wangu. Wa inama fi wasfihi, lakini katika maelezo yake patakuwa na jambo hilo, maadama arkanuhu mutahaqiqa, muda ambao kwamba nguzo zake zote zimefanikiwa. Ama alharamu lidhati, ama ile haramu kwa dhati yake, fayaqau bil khalalu, inatokea ndani yake pengo, fi asli sababi wasfihi, katika msingi wa sababu na katika maelezo yake, bifaqdi ruknihi, kwa kupoteza nguzo yake, au shartin, au sharti min shuruti iniqadi, masharti ya kukubalika kwake, kufungika kwake, fayakhruju an kaunihi mashru'an, kinatoka kitu hicho kuwa ni cha kisheria. Kwenye ile haramu lidhati kule hatuna tabu, ndo anaigusia. Wal aslu, na msingi ni ma yatahaqaqu, kile kinachofanikiwa birukni al-aqdi, Kwa nguzo ya ule mkataba, wa huwa sighatu, nao ni muundo, au bil maqudi alayhi, au kwa kile kinachofanyiwa huo mkataba, au bi ahliyati al-aqidi, au kwa sifa za mfanya mkataba. Walwasfu, na maelezo, ma yatahaqaqu bi amrin tari'in, ni yale yanofanikiwa kwa jambo lilozuka, mukammilin lilaqdi, inakamilisha mkataba. Kajahalati albai mabii, kama kutokujua kinachouzwa, au thamani, au kutokujua thamani, au safqataini, au biashara mbili, fi safqatin wahida, katika biashara moja, au ziada tu, au ziada fil amwali ribawia, katika mali za kiriba. Narudia kufafanua haya kwa sababu mengine mengi yako kwenye fiqh, na wengine huenda ikawa fiqh yao ni ndogo, hata ukitaja hii misamiati hawajui inasema nini fiqh. Na nimewahi kukwambieni kwamba huwezi kusoma usul fiqh ukafahamu vizuri bila kuwa na fiqh vizuri. Lakini sasa tatizo lilopo tena, kila mtu akwambia basi tusomeshe fiqh. Mimi nitasomesha masomo mangapi? Siku tatu nafundisha hapa, Ijumaa, Jumamosi, Jumapili, na tuliwahi kufundisha fiqh hapa angalau kitabu kimoja. Lakini lazima muhakikishe mna walimu wengine nao. Hata ingekuwa nimefungua maahadi mimi hapa nafundisha, ingekuwa mwalimu wa masomo yote? Haiwezekani. Kwa lazima utafute na mwalimu mwingine ukasome kwake. Sema mimi na upungufu wa fiqh, kwa Sheikh Msabah anasoma usul fiqh, wacha fiqh nikasome kwa Sheikh mwingine. Lakini sasa kuna watu anabweteka, anategemea kila kitu akipate kwa mwalimu mmoja. Mimi sikufanya hivyo kwa wakati wangu. Nimesoma kwa mashehe mbali mbali mbali, na nilikuwa sitaki kuwachosha mashehe wangu. Nikishakuwa na hili kanifundisha vizuri na hana nafasi ya kunifundisha nyingine, namtafuta shekhe mwingine kwenda kusoma kwake. Nasoma lile ambalo silipati kwa shekhe huyu, alafu naviunganisha, ndo ukiona vinaelea ujue vimeundwa. Usione hapa mimi naelea kama yungi yungi, na mimi nimeundwa hapa kwa watu mbali mbali mbali, sio kwa shekhe mmoja. Kwa hiyo nakwambia na nyie kasomeni kwa mashekhe mbali mbali, mjiongeze katika fani mbali mbali. Msitegemee huyo huyo shekhe mmoja tu. Hamwezi kuwa wanachuoni kwa shekhe mmoja katika dunia yetu hii ya leo. Zamani ilikuwa inawezekana shekhe mmoja akakufundisha vitu vyote. Siku hizi tabu sana shekhe mmoja kufundisha kila kitu. Kwa hivyo lazima upate na shekhe mwingine. Na yarudia haya. Wasababu fi hadha anna tahrima li'aridhi la bihi khalal. Na sababu katika haya ni kwa sababu kilichozuka ambacho ndani yake alitokei pengo fi asli sababi, katika msingi wa sababu. Wainama fi wasfi, lakini katika maelezo yake. Madama arkanuhu mutahaqiqa, muda ambao kwamba nguzo zake zimefanikiwa. Tuchukulie mfano wa yule anayesali katika nguo iliyokuwa imeporwa au ameipora. Madhali atakwenda kusali mahala palipokuwa safi tahiri, na yeye mwenyewe mwili wake uko tahiri, na atachukua tohara ya udhu kwa maji yanayostahili na namna zinazotakiwa, na ile nguo aliyoipora nayo ni tahiri, halafu ataisali sala yake kwa kutimiza nguzo zote zinazotakiwa. Sasa sala hii itakuwa batili kwa hoja ipi? Itabaki ile nguo aliovaa katika sala haikuwa yake na alichukua bila ruhusa. Kwani hilo linaharibu msingi wa sala yenyewe au linampatia dhambi yeye kwa kuchukua kitu ambacho hajaruhusiwa? Kwa hivyo tutasema dhambi zake za kuchukua kitu ambacho hajaruhusiwa mbali na sala yake aliyosali. Tumefahamiana vizuri hapo? Kwa sababu ile jambo limefanyaje? Limekamilika. Au kashati ya udhu nini, alafu sala jamaa ishakwisha, msikiti ushafungwa, anatafuta pa kusali haoni, akaona kuna nyumba moja hivi mlango uko wazi, pana ukumbi mzuri, akaingia pale akatazama, hodi hodi, kimya, hakuti mtu, akaelekea kibla, Allahu akbar, akafunga, akasali, akatoa mpaka salamu, hamna mtu, kwaheri, akaondoka. Hakupewa ruhusa na mtoto kuingia mle akasali. Lakini je, sala yake hii imetimiza nguzo? Alikuwa na udhu, nguzo zake zilikuwa tahiri, kaelekea kibla, pale posali ni tahiri. Sasa nguzo zote zimefanikiwa, pana kipengele kimoja tu, kasali mahala pa watu ambapo hajapewa nini? Ruhusa. Je, hili litaathiri kuiharibu sala yake? Umenifahamu? Ndio maana mtazamo wa Abu Hanifa asema haliathiri, sala yake ni sahihi, lakini atapata dhambi za kwamba anatumiaje mahala pa watu bila ruhusa wenyewe. Nachukua kinyume chake, akatokea mtu akamwona anasali, bwana mwanga au binadamu huyo anasali, akamwachia kutoa salamu, kumbe rafiki yake. Bwana vipi sasa? Nimeona msikiti umefungwa, nimepiga hodi humu kimya, nimesali. Basi rafiki yangu, si umesali tu, hamna neno bwana. Nimehamia hapa mimi siku hizi, ulikuwa ujue hapa ndo kwangu. Haya. Sasa imebatilika haijabatilika sala? Kaja kapata idhini mwisho, lakini wakati anasali kwa hana idhini. Kwa hivyo yeye Abu Hanifa anasema akija kapata idhini hata hizo dhambi tena hazipo.
Ngoma imekwisha. Ilitokea kesi moja ngumu sana, ngoja niitaje leo. Ngumu ikaumiza watu vichwa. Kuna watu waliwaozesha watoto wao wakiwa wadogo. Wadogo kabisa, binamia, wakafungishwa ndoa wakiwa wadogo, ambao lina mjadala leo. Sasa hivi Umoja wa Mataifa umepiga marufuku ndoa za watoto wadogo. Lakini ndani ya vitabu vya Kiislamu wako waliozijuzisha na wako waliozikataza. Sasa wakachukua fatwa ya kujuzisha, wakawafungisha ndoa. Alafu wale yule mwanamume akasoma akatafuta kazi, yule mwanamke akenda, hawakukumbuka kama umeozeshwa. Wakaja wakakutana huko juu kwa juu, wakapigana miti. Je, wamezini au ni mtu na mkewe? Umeona kesi ilivyokuwa ngumu hiyo, kwamba iliumiza vichwa watu hiyo kweli kweli. Wao wenyewe wakifanya ile jambo wanaamini kuwa wamezini, lakini kumbe walifungishwa ndoa kwa mtazamo wa kwamba hawa ni mke na mume. Kwa wale wanaokubali ndoa za watoto, ina maana hawa hawajazini. Na kwa wale wanaosema kwamba ile ndoa haikuwa sahihi, ndio watasema hawa wamefanyaje? Wamezini. Sasa kuna mambo yana ugumu kweli katika sheria na ni magumu. Moja, mlango unaosababisha ugumu ni huu hapa, haramu lidhati na haramu lighairi. Turudi tumalize. Kwa hivyo asema ndio maana yake imefanikiwa. Ama alharamu lidhati, tofauti na ile haramu lidhati, fayaqa'u bihi alkhalalu fi asli sababi, litatokea pengo katika msingi wa sababu yenyewe, wasbi na maelezo yake, bifaqdi rukni, kwa kukosa nguzo yake, au sharti min shuruti niqadi, au sharti katika masharti ya kutengenezeka kwake, fayakhruju an kaunihi mashru'an, ile ya kule inatoka kuwa kwake imekuwa kisheria. Sasa anakutofautishia baina nini asli na nini wasfu. Anakwambia wal aslu, na ukitaka kujua aslu au msingi ni maana kile ambacho yataallaqu bi rukni al-aqdi, kinafungamana na nguzo ya mkataba wenyewe au jambo, kama kwenye swala kusoma al-Fatiha au kusimama, kurukuu, kufanya itidali, kusujudu, kukaa kitako baina sijda mbili na tahiyatu ya mwisho, zile ni arkan. Kwa hivyo jambo ambalo limepoteza nguzo, basi hili bila shaka yote litakuwa ni batil, sio fasidi, eh? Na kwa hivyo kila kinachofungamana na nguzo kitakuwa ni asli. Wa huwa asigha, kwenye mikataba ni ule muundo mliotumia wa mikataba yenyewe. Kwa mfano katika ndoa, yule akasema nimekuozesha na yule akasema nimemuoa, hii ni sigha, muundo. Lakini akamwambia nimekupa, yule akasema nimechukua, hii si sigha. Umenielewa? Kwa wale Wasukuma wanasema nimekuuzia, nasema nimenunua. Mke unaambiwa nimekuuzia, na wewe unasema nimenunua. Lakini kwao ni urfu, haina tatizo, hasa wale wa kule ndani huko vijijini. Sasa nimekuuzia binti yangu kwa mang'ombe 100. Nasema nimemnunua binti yako na hayo mang'ombe 100, haya hapa na yakabidhi. Basi ishakuwa ndoa, sababu ndo muundo wanao utume. Sisi hatusemi habari ya kuuza na kununua, sisi tunasema nimekuozesha, au nimekupa awe mkeo, bado italeta maana mimi nimekubali kumchukua awe mke wangu. Na wale Wakristo yanakwenda moja kwa moja, mwanamume anakuja na mwanamke wanaambizana wale wenyewe hasa. Si huku ni hawa mawalii na yule anayeoa, ule mke na mume wenyewe wanakuja moja kwa moja. Na baadhi ya Waislamu wako wanaotumia miundo hiyo katika nchi zile zilizokuwa jamhuri za Kisovieti kule na nyinginezo, wanatumia kama utaratibu wa Kikristo. Anakuja mwanamume anamwambia kama nimekuja kukuoa na nini kwa mahari sana, na mimi nimekukubali wewe mume wangu, si tunapendeza, twenzetu. Wanapigana na mabusu watu, wewe na mapicha to, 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 to. Ndio sigha yao. Je, mlibakia mnatumbua macho tu. Wenzako wanakula pipi, wewe unaramba ulimi. Si mchezo. Haya, kwa hivyo imefahamika hiyo. Au bi ahliyati al-aqidi, au wakati mwingine au bil maqudi yale, kwa kile kinachofanywa biashara nacho vile vile linalofungamana na kinachofanywa mkataba au biashara. Kwa mfano katika kuoa, huwezi kumuoa dada yako, hamwezi kuoana hata kama ridhaa imepita mahari, lakini mathalan dada yako umeharamishiwa. Kwa hivyo ile maakudi mwenyewe unayefanyia naye ile kazi, naye lazima atizamwe ile unayekwenda kununua, kama unanunua au unakwenda kuoa, hao wote lazima itizamwe halali. Kwa hiyo kinachofungamana na wao kinakuwa katika nini? Katika asli, msingi. Au biahaliyatil aqdi, au kwa sifa za yule anayeingia kwenye mkataba. Kama ni kichaa, anakuja mtu kichaa, nauza kofia, nauza kofia, nini kichaa? Hata kama akasema hivyo kwa ridhaa yake, lakini kichaa kwa mujibu wa sheria hana ridhaa, ndo azimu hana ridhaa, na kwa hivyo biashara hii.
Tumeelewana vizuri hapo? Na hata mnunuzi naye akija pale, niuzie mandazi, niuzie mandazi, wakati yeye ni kichaa. Wewe kubali tu kumpa sadaka basi. Hata ukimuuzia, akija baba yake akasema hizi pesa hatukumruhusu kununua mandazi, unafanyaje wewe? Mandazi yako hayarudi na pesa unanyang'anywa. Lakini ndo labda ikiwa kuna mazoea tu, unamjua ni mtoto wa nani na hivi, lakini mtu usomjua na unamwona kwamba hamna, usifanye naye biashara bwana, ni jambo la hatari. Anaweza kutaka soda alafu chupa akaenda kampiga mtu kichwani, kwamba yeye nani chupa kampa nani? Ndio ile saka mke wangu, saka mke wangu hapa yupo hapa wewe, kenda kwa msusi kenda kashanua kampa nani? Mafuta kampa nani? Sasa na huyu lazima kampa nani? Au anakuja ananunua sumu ya panya na wewe ushamuna mwendo wazimu, akaenda kaila, au akaenda kamkuta mtoto mdogo akamtia nayo mdomoni. Inategemea sasa unafanya naye biashara ya aina gani. Lazima uwe na logic. Yuko chizi mmoja sijui yupo siku hizi alikuwa akitembea sana kwa miguu, yeye kila wakati ni hivi, akikuona alikuwa yani sigara tu. Yeye hata kama ukimpa pesa na sigara, kama una sigara haulizi sigara aina gani unayovuta, ukimpa yeye tayari ushi nushi nushi kama treni. Hamna, ndo mitihani wa Mungu sisi katuhifadhi na wale si wajinga kufika pale. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa hali tulionayo basi. Sasa akili yule unayefanya naye mkataba ni mtu wa aina gani? Lazima umjue na yeye ana sifa zake. Kwa hivyo eneo husiana na yule unayefanya naye mkataba, naye anakuwa ni sehemu ya msingi katika lile jambo lenyewe. Tumefahamiana eh? Ndio al-aqidu wal wasfu. Na sasa upande wa maelezo ni mayataalaq bi amrin tari'in, ni yale yanayofungamana na jambo linalozuka, mukammili lilaqdi, linakamilisha tu mkataba, si lazima sana liwe limo katika mambo ya msingi, linazuka na kukamilisha ule mkataba wenyewe. Kwa mfano, mnakubaliana kwa bwana we, mimi niletee mbuzi shilingi 100,000, nitakuletea mbuzi wa aina gani, kaza kaza, mmekubaliana. Sasa huyu mbuzi atamleta akampakia kwenye baskeli, au kambeba yeye mgongoni, au kampakia kwenye gari. Haya ni wasfu. Kwa kule vijijini hasa mabara tunaona watu mbuzi akiwa mkorofi anatiwa kwenye mabega. Unamkuta katiwa hapa mabega, mikono imekamatwa huku na miguu imekamatwa huku, anakuja naye. Na wengine anamfunga kwenye baskeli hasa nyuma, kile kibao cha nyuma, wanaita kiti cha nyuma kile, anafungwa pale vizuri, anatulia. Mwingine anamleta tu kwa kamba. Kwa hivyo namna zile nyingine zote haziwezi kuwa sehemu ya mkataba kwa kiasi hicho. Tumeelewana vizuri hapo? Na hayo yatakuwa ni mambo. Sasa kwa mfano kaja naye lakini kampitisha maporini, halafu kafika pale keshachoka, lakini hilo litakuwa ni mjadala kwa kaniletea mbuzi kachoka. Kwani wewe ulikuwa unamtaka mbuzi aje vipi? Awe ana nguvu zake au kachoka au nini? Sasa haya ni mambo ya pembeni ambayo hayaharibu sana ile biashara yenyewe, lakini yanaweza yakaleta maneno, lakini hayaharibu msingi wa ile biashara. Msingi wa biashara ni kwamba wamekubaliana amletee mbuzi mwenye sifa kadha kadha, sasa ndo kamleta huyo. Tumefahamiana vizuri hapo? Au kapiga simu mtu huko sema nakuja huko nitakaa wiki moja, nitafutie chumba guest. Unamuuliza kabisa unataka guest ya aina gani? Aseme kabisa. Sasa anakuja kesho hiyo anasema ndio, lakini bwana kichochoroni hapa bwana. Hatukuzungumzia habari za kichochoroni wala barabarani. Sisi tulizungumzia unataka guest self container yenye AC ndani, yenye ni hii hapa. Umenifahamu? Labda akiyasema mapema yale, nataka iwe barabarani, nikitoka tu naiona barabara, maduka yako karibu na haya. Sasa ni mambo ya nje kayasema kabisa. Kwa vile wasfu khariji. Tumeelewana vizuri hapo? Ambao hauna mjadala mkubwa katika jambo huo. Hatari. Ma yataalaqu bi amrin tari mukammilin, linakamilisha al-aqdi kajahalati al-mabi'i au thamani. Anatoa mfano hapa kama kinachouzwa ukijui au thamani huijui. Biashara inaweza kwenda bila kuwa unajua kinachouzwa au thamani hujui. Kwa mfano, na nimewahi siku moja kutoa mfano huu. Siku moja nilikwenda Paje, njia za Paje Bwejuu Jambiani kule. Kulikuwa kuna yuko mtu siku hizi nafikiri hoteli kaitoa, alikuwa ana hoteli yake na ni mwenzangu. Sasa nimekwenda kumtembelea. Kufika yeye ana hoteli, wanakuja wazungu wanafikia, wana vile vibangalo, vijumba vile maalum vimetengenezwa na vimepigwa nyasi, makuti na nini. Wazungu wanapenda vijumba vile. Hasa nimefika pale nikakuta kuna madafu yamepangwa.
Ikanijia hamu ya madafu hapa na mirija hii ya kunywia soda hii. Nikasema ngoja nisogee pale ninywe dafu moja. Lakini nikaona hivi vilivyokaa itakuwa bei ya dafu hapa tofauti. Mimi nishazoea wakati ule dafu shilingi 500. Nikasema ngoja niulize, nikamwita mtu, "Hey, madafu hapa shilingi ngapi?" Akasema 5,000. Nikamuuliza madafu mangapi? Akaambia dafu moja 5,000. Hapa kwa nini kwa huu mrija? Mimi sitaki mrija. Akasema bei ya kitalii. Bei ya kitalii. Unaona kazi? Sasa kama ningekuwa na papara ningeenda nikaanza kunywa dafu moja bila kuuliza bei. Nikamwambia 5,000 yangu mimi nitakunywa madafu matano nje huko, moja shilingi 500. Nikaapa ni 100 kwa sababu gani? Sasa ikitokea mtu ndio sasa hajui thamani ya kinachouzwa, balaa. Tumeelewana? Sasa hapo pana mambo, lakini biashara akitokea kunywa lile dafu, biashara ishafanyika. Mjadala utakuwa alikuwa hajui bei, na kwa mazingira kama yale alitakiwa aulize, asiingie tu. Mfano mwingine, siku moja tulikuwa Dar es Salaam tumefanywa semina, tukaambiwa tunakwenda kuna ukumbi katika hoteli moja inaitwa Cola Prieto, iko maeneo ya karibu na Selander Bridge. Cola Prieto, hilo jina peke yake tu si la Kitaliana lini Cola Prieto. Kisema haya, tumekwenda kwenda mpaka tukafika, tumepiga semina, kufika mchana pana buffet ya chakula cha mchana. Bwana, hapa pana buffet. Kauliza buffet hii vipi sasa, bure au itakatwa kwenye posho? Sema itakatwa kwenye posho zenu. Shilingi ngapi? Kama miaka 10 na iliyopita buffet shilingi 10,000. Kaambia shilingi 10,000, mimi nipeni 10,000 zangu. Habari za buffet sitaki. Kwani semina inakuisha saa ngapi? Mwisho saa 10. Mimi nitakaa na njaa mpaka saa 10. Nipeni 10,000. Sema hii Mpemba bakhili huyu kishuka. Kaambia kishuka, nipeni 10,000 yangu. Nikakaa mpaka saa 10. Kumaliza saa 10 ndo nikaondoka. Kurudi zangu Magomeni Mapipa huku ndo kwanza wakina baadhi ya mama ntilie wana vitu vinapwaga. Shilingi 3,000 nilikula nikavimbiwa na 7,000 zimebaki mfukoni. Nikasema nikapoteza 10,000 kule wakati 3,000 inakula. Lakini sasa ndo thamanul mabii, unaweza kuvamia buffet lile ukaja ukakuta kumbe unapoteza pesa chungu. Ishanikuta sana hiyo, lakini sikuvamia, waliovamia shauri zao. Kwa hivyo kujua thamani ya kitu, unaweza ukenda ukala nini alafu baadaye mkaza mkagombana kwenye bei. Kwa hivyo nayo haya ni katika wasfu uyajua pembe. Lakini ikiwa utatokea kula ndo ushakula, biashara ishafanyika. Sasa mnakuja kwenye mzozo wa thamani ya kitu. Kuja kwenye mzozo wa thamani utashindwa. Unaomba tazama ili AC linavyomulika hapa, tazama mlinzi kule mlangoni, tazama parking zote zinalipiwa hizi. Ndio maana hichi chakula hapa kinakuwa ghali kwa sababu ya ile eneo lenyewe. Afu njoo jikoni tukuoneshe huku tunapika kwa gesi, si kwa mashine, kwa nini kule unapika kwenye vyungu na kuni na moshi. Kwa hiyo kuna gharama kubwa huko lazima zikatwe katika hichi chakula. Kwa hivyo andazi la shilingi 100 kule utanunua 500. Shauri yako, rudi huku kale matano tu kwa ulofa wako. Unakula la shilingi 500 makusudi utashiba wapi? Na mambo kama hayo. Imefahamika hiyo katika mambo ya wasfi, mabii au thamani, kinachouzwa au ya thamani kinachouzwa, au safqataini, au biashara mbili, fi safqatin wahida, katika biashara moja. Safqa manake biashara, asili ya safqa ni kupiga makofi, lakini zamani ilikuwa kama watu wanafanya biashara kubwa kubwa, wakishakukubaliana bei, tumekubali nini, napigwa makofi. Kama sisi wakishakufundishwa ndoa tena inaanza dua au Fatiha, manake kuunga mkono kile kilichofanyika. Sasa ilikuwa biashara kubwa ikimalizika watu wanapiga makofi. Sasa imegeuzwa safqa kuwa ni biashara, lakini asili ya safqa ni kupiga makofi. Au safqataini, au kofi mbili, fi safqatin wahida, katika kofi moja, yaani biashara mbili ndani ya biashara moja. Nayo ina mjadala. Biashara mbili ndani ya biashara moja ina vipi? Ziko namna nyingi. Moja, niuzie kanzu nikuuzie kofia. Kama hukuniuzia kanzu yako na mimi kofia yangu sikuuzii. Sasa ni biashara ngapi? Mbili ndani ya biashara moja, kwamba hii inategemea ile. Je, itafaa? Au ilikuwa tuuziane kanzu tumalize, alafu tuje tuuziane nini? Kofia. Na wako watu zamani hata ndoa wakizifanya hivyo, kwamba binti yako aolewe na mwanangu, ndio mwanao atamuoa binti yangu, nipe nikupe. Wanawekeana masharti. Shighari inaitwa hiyo, nayo ina mjadala. Je, itasihi au haisihi?
Biashara mbili ndani ya biashara moja, au ndoa mbili ndani ya ndoa moja. Na wengine wanakwenda mpaka mahari wanayeondoa, wasema tubadilishane tu, mwanangu aoe binti yako na mwanao aoe binti yangu, hakuna mahari. Wewe umechukua na sisi tumekupa, wewe umetupa na sisi tumekupa, ngome imekwisha. Je, itafaa hiyo? Ndio mjadala eh? Safqataini, biashara mbili ndani ya biashara moja, nayo ina mjadala. Au ziada tu fil amwali ribawia, au nyongeza katika zile mali za kiriba. Hii tumeigusa kule nyuma, tunairudia tena, lakini nasema kama watu hawana fiqh ya kutosha inakuwa kazi kuwapa mifano. Ribawia maana yake kubadilishana bidhaa ile ile, lakini moja inaizidi mwenzake. Kwa mfano, nipe mapapai matano mabivu, nikupe mapapai matano mabichi. Tubadilishana papai kwa papai, lakini hili bichi unalijuaje litakapokuja kuiva litakuwa sawa sawa na lile bivu uliopata kwa yule? Kama likuwa halina utamu, kama linaweza likaja likaoza. Sasa hiyo sasa ndio biashara mnazidiana, kitu ni kile kile, lakini alafu uelewi hiki kitakizidi kile kwa namna gani. Nazo zinakatazwa hizo katika sheria. Je, zikifanyika zitakuwa zishasihi pamoja na dhambi au ndo hazisihi kabisa? Katika dhehebu la Abu Hanifa zitakuwa zimesihi, lakini mtapata dhambi, lakini biashara ishapita. Kinyume chake, wanazuoni walio wengi wanasema hazijasihi. Ukimchukua Maliki, Shafi'i na Hanbali kwao hazisihi. Abu Hanifa peke yake ndio alisema zitasihi pamoja na dhambi. Hao wengine wote wanasema hazisihi kabisa. Na kwa hivyo ikiwa umechukua kanzu ya mtu bila ruhusa ukaenda ukasalia, kwa dhehebu la Abu Hanifa utapata dhambi kwa kuchukua kanzu ya mtu bila ruhusa, lakini kama ni safi sala yako imesihi. Hao walio wengi wanasema na sala yako haijasihi kabisa, usali tena na kanzu ile usiivae mpaka upate ruhusa mwenyewe. Na je, akikupa ruhusa baada ya kushakuswali, haifai uswali tena, kwa sababu ilitakiwa uwe na ruhusa kabla hujaisalia. Ndio mtazamo wangu. Tumefahamiana? Na kwa hivyo mtazamo wa hawa, ikiwa shamba la mtu limechukuliwa kwa nguvu, halafu ndani yake ukajengwa msikiti, sala zote hazifai. Hawa Maliki, Shafi na Hanbali. Abu Hanifa anasema sala zitasihi madhali hakuna najisi, mmeelekea kibla, imam kasalisha sawa sawa, mmetia udhu, mmeswali kwa wakati, sala zitasihi. Dhambi itakuwa kwa yule aliyechukua ardhi ya mtu bila ruhusa. Nyie hamna dhambi yoyote kusalia hapo. Wa ardullahi wasi'atan faiyaya fa'buduni, ardhi ya Mwenyezi Mungu ni pana, basi mimi peke yangu niabuduni. Inasihi. Jamhuri wanasema haisihi sala yenu, mwachileni pale. Mmezijua tofauti ya Abu Hanifa na walio wengi? Sikufichi, mimi napenda rai ya Abu Hanifa, nisamehe sana. Mimi sikubaliani na Abu Hanifa katika mambo mengi, lakini hapa nakubaliana naye, kwa sababu tukenda na fatwa ya hao walio wengi, kazi itakuwa kubwa kweli kweli. Humu mji mkongwe humu kuna watu wakisali sala zao zote zitakuwa batili. Humu mji mkongwe kuna nyumba humu watu wanakaa zilichukuliwa kwa watu wengine maghsubu wamo mpaka leo wengine, na sala zao zote zitakuwa batili.
Wengine wamekuta vyombo, vitanda, nini, walalia wake zao vyote.
Kuna misikiti ni maghsubu, kuna misikiti mingine imeporwa ilikuwa ya watu. Atupe adhana kidogo, itakuwa mashaka kweli eh? Mashaka makubwa sana. Hapa Zanzibar tulikuwa tuna meli inaitwa Jamhuri. Imebadilika badilika baadaye ikaenda hivi ikaenda hivi mpaka ikitwa Jazira sio, lakini Jamhuri. Meli ile nakumbuka zamani sana tulipanda usiku tunakwenda Pemba. Wakati mwingine ikiondoka hapa usiku Pemba inafika asubuhi. Basi imefika wakati wa alfajiri tumenyanyuka kwenda kusali. Mzee mmoja tunamwambia tukasali, asema ameumusi sali nkongwe. Kama sasa asema makusuba hii. Asema hii meli imeporwa, ilikuwa ya mtu imenyang'anywa kwa makusuba kwa nguvu. Kwa hivyo mimi sisali. Sasa tutasali, sasa nitasali nikishuka. Tuambie ukishuka jua litakuwa lishachomoza. Sapotelea mbali ni sali nje wakati kuliko kusali na wakati, lakini katika meli makusuba. Nikamwambia balaa umezidi. Sababu humu mbona unasafiria? Na huyu ni maksuba, sasa kwa nini unasafiria? Ogelea tu ukatafuta jahazi. Sasa unajipa mashaka mara mbili. Kusafiria unasafiria, lakini kusali usali. Ya nini wala usilete tabu? Yani kuna vituko. Mmelikumbuka ile tukio, mmecheka mimi mwenyewe. Haya, kwa hivyo Masala yako Abu Hanifa bwana katoa fatwa nzuri sana ya kumaliza matatizo, kwamba la msingi yale masharti na nguzo za sala zimetimia, zile za ibada na lile jambo kama ni biashara zimetimia, yale mengine dhamana yake ni yule aliyeyafanya, sio wewe ukajitie mashaka bure. Haya, twendeni almakruh. Somo letu hasa leo lilikuwa makruh, lakini nisema ili tuliache kiporo kwa sababu lina vikorombwezo vingi. Tuiguse angalau hii makruh nini? Taarifu hukmuhu istilahu alhanafiyati fi, tena mapatano ya mahanafi ndani yake. Utamkuta sahanafi kwenye usuli wake ana mambo yanatofautiana na jamhuri, kama hapa kajana lake peke yake ambalo tunaliona ni zuri sisi na huko atakuja na lake. Taarifu almakruh, utambulisho wa makruh ni nini? Almakruh huwa ma talaba shari'u tarkahu, makruh ni lile ambalo mweka sheria ametaka liachwe, la ala wajhi alatmi wal ilzami, si kwa namna ya ulazima na kulazimisha. Sasa hii ni kinyume cha mandubu. Ukirudi kwenye mandubu kule kasema mandubu huwa ma talaba shari'u fi'lahu la ala wajhi al-atmi wal ilzam. Huku kasema al-makruhu ma talaba shari'u tarkahu. Kwa hivyo tofauti ni kipengele kimoja tu. Kwenye mandub talaba shari'u fi'lahu, kwenye makruhu talaba shari'u tarkahu. Basi ndio kati ya mandubu na makruhu wanapishana kwenye kipengele moja positive, nyingine negative, eh? Si kwa njia ya ulazima na kulazimisha. Waturafu alkarahatu, na makruhu unajulikana imma bimadati alfi'li, ama kwa mada ya kitendo dali alayhi kinachoonyeshea, mithlu mfano kauli sallam, inna Allaha harrama huquqa al-ummahati, hakika Mwenyezi Mungu ameharamisha kuwaasi mamama, wa wa'dil banati, na kuwanyonga mabinti, wa man'an wahati, na zuia na lete. Hadithi hii tushawahi kuisema huko nyuma, lakini nafikiri mshasahau. Mwenyezi Mungu harama, kaharamisha uquqal ummahati, kuwatupa mamama, kutokuwajali mama zake mtu, wa wa'da albanati, na kuwanyonga mabinti, ndo ile wa idhal mauudatu suilat bi ayi dhanbin qutilat. Wa man'an wahati, nazuia nalete, manake we chako hutaki kutoa, lakini cha mtu unakitaka. Kama hutaki kutoa vya watu usichukue. Muungwana akipewa lazima naye atoe. Walisema washairi wakongwe wa hapa Zanzibar. Man'an wahati, zuia nalete, manake yeye mwenyewe chuma hamegwa hatoi, lakini pakitokea sadaka kimbelembele akachukue. Yeye anataka kupewa tu, kutoa hataki. Hii Mwenyezi Mungu kalikataza. Wakaraha lakum thalatha, na kachukia kwenu mambo mangapi? Matatu vile vile. Qila waqala, imesemwa na amesema, he says, yani hapa na pale, mambo ya umbea hayo. Una habari bwana, nasikia Sheikh Msaba kaachana na mkewe. Una habari bwana, nasikia fulani yuko hivi. Una habari, qila waqala, qila waqala, qila waqala, umbea, story hizi kazichukia. Wa kathrata suali, na wingi wa kuomba, au wengine wametafsiri wingi wa kuhoji. Yani yeye ni mdadisi, kila kitu anauliza mpaka inakuwa kero. Na wengine wanasema anaomba tu yeye, hata kama ana uwezo, mpaka anajikuta keshapata, anaomba tena. Wa idhaati almali, wa idhaati almali, na kuipoteza mali bure, ukaitumia mali katika mambo yasiyoleta faida ya dunia wala ya akhera. Haya kayachukia Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo anatoa mfano wa karaha hizi, qila wa qal wa kathrati sual wa idhaati almal, haya ni karaha. Yale ya nyuma akasema inna Allaha harrama, na kwa hadithi hii inaonyesha wazi kwamba haramu na makruhu ni vitu viwili tofauti, kwa sababu mwanzo akasema inna Allaha harrama, alafu uquqa lumahati wa wada albanati wa man'an wahati wa karaha lakum. Kwa hivyo karaha ni tofauti na harama. Kwa hivyo makruhu ipo tofauti na mtazamo wa hawa waliokuja sasa, vikanzu vikanzu hawa don't touch, nisfu saqi, eh? Akikaa hivi kidogo tu chupi unaiona kila wakati unamwona naye kama mwanamke anavuta kanzu eh? Mashaka matupu. Wao wanasema hakuna makruhu, hakuna makruhu, haramu tu basi. Innal harama bayin wa innal halala bayin wa innal harama bayin, vilobakia vyote mushtabihati tu. Lakini hadithi hii inasema haramu ipo na makruhu ipo. Ndo inna Allaha harrama uquqa al-ummahati wa wa'da al-banati wa man'an wahati wa karaha. Kwa hivyo anaonyesha karaha ni kitu kingine na harama ni kitu chingine.
Tumefahamiana vizuri hapo? Kama ingekuwa ni harama zingeunganishwa zote pamoja katika harama tu basi. Kwa hivyo kaonesha makruh ina uzito tofauti. He, hatari. Wa qawlu sallallahu alayhi aidan, na kauli ya Mtume sallallahu alayhi wasallam alisema abghadhul halali ila Allahi talaq, halali inayochukiza zaidi kwa Mwenyezi Mungu ni talaka. Kairuhusu, lakini hapendi itumike ovyo. Sio mnatumia tu ovyo kwa sababu imeruhusiwa. Kwani kula dawa haijaruhusiwa? Lakini ule dawa wakati wote tu, unaumwa huumwi, upige madonge tu. Si unapoumwa ndio unapotumia dawa. Kwa hivyo na talaka mpaka panapotokea tatizo ndio itumike, sio kuitumia ovyo. Au bisiyaghi, kaiandika vipi hiyo siyaghan? Kaifanya kwa alifu ha? Bisighati, kuna te huko mwisho, imejitokeza te mwisho kwenye vitabu vingine, kwangu haijajitokeza. Ha? Kuna alifu, kuna te. Ehe, mwenye kitabu ambaye mwisho kwenye sigha kuna te anyoshe mkono. Bisighati iko te. Haya basi, igeuzeni te hiyo, si alifu hiyo. Ni te ya duara. Au bisighati nahi, igeuzeni te. Mimi naitilia wasiwasi sana, ifanye te ya duara iunganishe kwenye hilo lililonyanyuka. Au bisighati annahi, au kwa muundo wa kukataza. Almuqtarini, ulioambatana biqarinati, na dalili tadulu ala alkaraha, kinachoonesha ukaraha. Mithlu qawlihi ta'ala, kama mfano wa kauli subhanahu waliposema la tasalu an ashiyaa, msiulizie vitu, in tubda lakum, vikidhihirishwa kwenu, tasukum, vitakukereni, basi msende mkauliza. Unakwenda kumuuliza babako, baba, kwani mama yetu kwa mara ya kwanza ulimuona wapi? Akamwambia nilimkuta disco. Akamwambia nilimkuta disco nikamtongoza. Utasema nini? Si utainamisha kichwa chini? Eh? Si tunazungumza katika ubinadamu, hatuzungumzi katika sheria. Huu utu tu. Kuna mambo usende ukayauliza uliza, alafu ukijibiwa yakakukera. Mama, mbona sisi tumetoka weusi? Ala, ametoka weusi. Bibi yenu alizini. Haya. Unasemaje? Utasema nini wewe? Kuna mambo kibinadamu tu usende kuyahoji hoji, kaa kwanza mpaka uambiwe. Achilia mbali tena kwenye sheria huku mnakwenda kuhoji hoji alafu mkidhirishiwa ngoma mnakuwa kama Bani Israila. Dhabahu bakara ma hiya ma launuha ma mwisho likaja gombe halipatikani duniani. Suratul Maida. Fa innahu iqtarana bisarifin ila alkaraha, kwani hicho kimeambatana na kitenguzi kwenda katika nini? Katika ukaraha. Wa huwa qawlu subhana, na kauli ya Mwenyezi Mungu iliposema wa in tasalu anha, na ikiwa mtaviulizia vitu hivyo, hina yunazzalu alquranu, pale Qur'ani inapoteremshwa, tubda lakum, vinaweza vikadhihirishwa kwenu. Afallahu anha, kesha vipuuzia Mwenyezi Mungu vitu hivyo, hataki kuvileta kwenu. Mkivioji hoji vikija mtashindwa kuvitekeleza. Wallahu ghafurun halim, na Mwenyezi Mungu ni mwingi wa msamaha mwenye huruma. Kwa hivyo ni karaha kuhoji hoji mambo ambayo ya, kama ule mfano wa mganga, wasema mganga akwambia kachinje kuku, usimulize kuku gani, utapata tabu. Kuku gani? Atakwambia jogoo. Rangi gani? Mweupe. Mweupe vipi? Asokuwa na doa. Kamtafute sasa jogoo mweupe asokuwa na doa, utamnunua kwa 200,000. Ukaambiwa kachinje kuku, wewe kachinje kuku uondoke. Ingawa sizungumzii habari za waganga kwamba muende kwa waganga. Wa qauluhu sallallahu alaihi wasallam, na Mtume aliposema da ma yaribuka ila ma la yaribuka, acha kinachokutia shaka, fanya kisichokutia nini shaka. Fa innahu sarafa ila alkaraha, kaipeleka kwenye umakruhu. Lianna al-amra nafsahu mushtabihun fihi, kwa sababu jambo lenyewe linatia shaka. Fala yusafu bil illi wal hurma, halielezewi kwa halali wala haramu. Wa hukmu makruhi, na hukumu makruh anna fa'ilahu la yastahiqu al-iqaba, atakayelifanya hastahili kuadhibiwa. Wakad yastahiqu al-lawma wal itaba, na anaweza kastahili kulaumiwa na kupondwa kwa nini kalifanya. Tuiache hapa makruhu kwa leo, inshallah tuje tuanze na istilahul hanafia fil makruhi. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.